Kumaliza watesi. Kumaliza watesi ni jambo la muhimu mno, kwa sababu kama hatutawamaliza hawawezi kukuruhusu ukapiga hatua. Hawawezi kuruhusu baraka zako zikaonekana. Hawawezi kuruhusu ukafanikiwa. Ikiwa wewe ni mgonjwa na watesi wamekuzunguka, hauwezi kupokea uponyaji ukiwa nao. Ni lazima kwanza uwamalize ili wapate kuachia uponyaji wako upate kutokea.
Amen. Ndiyo. Amina. Amen.
Paulo anasema nguvu kubwa ya kumaliza watesi ni kuvaa silaha zote za Mungu, na tukishazivaa tunapinga hila za shetani.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amina.
Ukiwa na silaha za kimungu ndani yako, kila mpango mbaya wa mtesi utapingana nao.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Kila kombora atakalolituma kwako halitafanikiwa.
Ndiyo. Amina.
Silaha hizi ni zipi? Ni kuwa mtu wa maombi, ni kuwa mtu wa mafungo, ni kuwa mtu wa neno la Mungu, ni kuwa mtu mwenye hekima, kuwa na maarifa mbalimbali.
Ndiyo. Kabisa. Amen. Ndiyo. Amina. Amen.
Sema amina mpaka adui zako wapigwe.
Amina.
Silaha za Mungu ni zile za kuwa mvumilivu.
Ndiyo. Kabisa.
Ukiwa ni mvumilivu ndani yako, ujue ni silaha mojawapo ya kumpinga shetani.
Ndiyo.
Na kama hauna uvumilivu ndani yako, ni mlango mkubwa wa adui kupenyesha silaha zake, kupenyesha hila zake.
Amen. Ndiyo. Amen. Amina. Kabisa.
Sema amina mpaka wapigwe popote walipo.
Amina.
Silaha nyingine ni utu wema, upendo.
Kabisa. Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukiwa na upendo ndani yako, hiyo ni silaha pekee ambayo inaweza ikawagaragaza wachawi na wakakukimbia na wakakuogopa.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amen. Amen.
Lakini kama upendo ndani yako hakuna, ujue umepoteza silaha kubwa.
Ndiyo.
Ni lazima uitafute silaha hii ili uweze kuangusha ngome za maadui zako.
Amen. Ndiyo. Amen. Amina.
Sema amen yenye uhakika kabisa.
Amina.
Paulo anatuelekeza kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Amen.
Upendo kwa macho huwa hauonekani.
Amina.
Upendo huwa unaanzia moyoni, unaanzia rohoni.
Amina. Amina.
Uvumilivu kwa macho hauonekani, unaanzia rohoni.
Ndiyo. Kabisa.
Sema amen.
Amina.
Maarifa kwa macho hayaonekani, huwa yako rohoni.
Amen. Amen.
Hekima kwa macho hazionekani. Ndio maana Sulemani alipoiomba alipewa katika roho, hakupewa katika mikono.
Amina. Ndiyo. Amina. Amen.
Sasa ukiwa nazo zikiwa ndani yako, hizi ndio silaha za kushindana katika ulimwengu wa roho.
Ndiyo. Amen.
Shetani akikukagua akaona ndani yako umejaa hekima, hawezi kukusogelea.
Ndiyo. Amina.
Akikukagua akaona ndani yako una maarifa ya kugundua mbinu zake, ya kugundua mipango yake, ya kugundua mitego alipoiweka, hawezi kukukaribia.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amen. Ndiyo. Amina.
Ndio maana ya kuambiwa tuzivae silaha za Mungu ili tuweze kuzipinga ila za shetani.
Ndiyo. Amen. Amina.
Hapo ulipo mara nyingi umeshindana na watesi wako kwa mwili.
Kabisa. Kabisa.
Twende kiroho kwanza, kwa sababu wao wanapokujia huwa wanakujia kiroho.
Amen. Ndiyo. Kabisa.
Wakisha kushindwa ndio wanakuja mwilini.
Ndiyo. Amina.
Mwilini ukisha, rohoni ukisha waweza, ujue lazima watakutafuta kimwili.
Ndiyo. Kabisa.
Sasa hapa tunataka tuangalie rohoni, tunawawezaje, tunawashindaje?
Ndiyo. Amen.
Ni kuvaa silaha za Mungu.
Amen. Kabisa.
Sema amina yenye uhakika kabisa.
Amina.
Sema amina mpaka wapigwe popote walipo.
Amina.
Sasa unapoona vita ilitokea mbinguni, shetani na malaika zake, na kule mbinguni Mikaeli na malaika zake wakapigana.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Ushindi ulipatikana kwa Mungu kwa sababu alikuwa na silaha kubwa, alikuwa na silaha za kushinda, na silaha hizi ametumiminia sisi watu wake, ametuwekea sisi watu wake.
Amen. Kabisa. Amina. Amina. Amen.
Kama alishindwa kule mbinguni, ujue na duniani hana ushindi.
Ndiyo. Kabisa.
Anashinda tu kwa sababu watu wamekuwa wavivu wa maombi, watu wamekuwa wavivu wa kukesha, wamekuwa wavivu wa kufunga.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Amen.
Kama uvivu huu ukiondoka, kwa sababu silaha mojawapo shetani anayoitumia ni uvivu, na uvivu huu ukiondoka kwetu, tukawa na ujasiri, tukawa na nguvu za kukesha, ujue ni silaha ya kuwaangusha.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Amen. Amina.
Haleluya!
Amen.
Leo popote walipo lazima wamalizike.
Amina.
Kama yule joka alimalizika, na wakwako atamalizika.
Amina.
Maandiko anasema angalia jinsi alivyotupwa yule joka mkubwa, nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani, aliyekuwa na udanganya ulimwengu wote, akatupwa hata nchi.
Ndio. Amen. Amina.
Alipotupwa hata nchi, na wala mahali pake hapakuonekana tena.
Ndio. Amina.
Manake ukishamaliza huyu mtesi wako leo, hata vibuyu vyake, hata uchawi wake, hata mitego yake haitaonekana tena.
Ndio. Amina.
Hata yale magonjwa aliyokutupia hayataonekana tena.
Ndio. Amen.
Ule umaskini aliyouandaa kwako hautaonekana tena.
Ndio. Amina.
Yaani chochote alichokupangia baada ya kummaliza hakitakuwepo tena katika jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Na leo ndivyo itakavyokuwa.
Amina. Amen.
Kama walikupangia magonjwa, atakapomalizika mchawi, ujue na magonjwa yanamalizika.
Ndio. Amina. Amina.
Kama walikupangia vita, atakapomalizika adui yako, ujue na vita inamalizika.
Ndio. Ndio. Amina.
Yaani lile mapito yoyote unayopitia, kama ni mpango wa huyu mtesi, atakapomalizika leo, hayo mapito hayatakuwepo tena.
Ndio. Amen. Amen. Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amen.
Mungu anaenda mbali kabisa, anamwambia Musa, usimwache mwanamke mchawi aishi.
Amina.
Kwa nini anamwambia mwanamke mchawi? Ni kwa sababu mwanamke mchawi akiwa na uchawi ni hatari kuliko mwanaume.
Ndio. Ndio. Kabisa. Amina.
Mwanamke akisha kuwa mchawi hana huruma kwa yoyote.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo ni lazima mwanamke mchawi popote alipo asiishi.
Amen. Amen. Amina.
Uko tayari mwanamke mchawi asiishi?
Amen.
Ukitaka kujua mwanamke mchawi ni hatari, wakati wote wa Baali, wakati wote wa manabii wa Baali, Eliya aliendelea kudunda.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio.
Lakini Yezebeli alipotamka neno juu yake, Eliya akasema haiwezekani.
Haiwezekani.
Mwanamke huyu amesema atanikata kichwa, amesema atanimaliza, ni bora nikimbilie msituni nisije nikafa.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Mwanamke mchawi akikusudia jambo lazima afanye.
Ndio.
Ndio maana Yesu akamwambia Musa, mwanamke yoyote katika Israeli ikiwa na uchawi basi mauti na impate.
Amina. Ndio. Ndio.
Na sisi leo tunataka tushughulike nao.
Amina. Amen.
Ikiwa mtesi wako ni mwanamke, leo lazima mauti impige.
Ndio. Amina.
Yaani hawezi kuishi.
Amen.
Uko tayari aondoke?
Amina.
Uko tayari amalizike?
Amina.